Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2019. Karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza huko nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo tumechelewa kidogo mpenzi mtazamaji, kutokana na mvua kubwa ambayo inanyesha huku. Mpenzi mtazamaji, sijui huko nyumbani hali ikoje huko mpenzi mtazamaji. Basi huku ni hali mvua ni kubwa kubwa karibia kuanzia mida ya usiku sana mvua imenyesha kubwa sana mpenzi mtazamaji. Basi mawasiliano yalikuwa hakuna kabisa, na mwa tumechelewa kukuletea vichwa hivi vya habari vya magazeti, lakini sio mbaya mpenzi mtazamaji. Haya hapa magazeti yote ambayo yamejitokeza Jumatatu hii hapa njema. Karibu sana nikuletea vichwa vya habari moja kwa moja, na kama leo Jumatatu unavyojua gazeti la Ijumaa Weekend ndio linakuwa liko juu hapa mpenzi mtazamaji. Ijumaa Weekend wenyewe wanasemaje? Wanakwambia waliohukumiwa kunyongwa na kuua kwa kuua mtoto gumzo huko Mbeya. Anakwambia ni mtaalamu wetu tatizo la mtoto wa jicho. Wanakwambia Mondi ajirudi kwa Kiba pamoja na Harmonize alichowafanyia awashtua wengi. Mchungaji anavyosota kwa madawa ya kulevya Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Menina Aisha maisha yanaendelea kama kawaida. Anakwambia Zari amkingia kifua mpenzi wa Vanessa. Pia anakwambia vikoba vya zua Kimbembe. Anakwambia wanachama wacharuka wafunga mtaa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Magori kashfa upulizaji dawa za nyumbani alitusumbua kafu. Pia anakwambia Namungo Azam FC za papaswa. Pia anakuambia Simba hatari haipoi haiboi. Anakuambia Miraji awapa raha mashabiki avuna watu nyingine Arusha. Pia anakuambia Nyoni ebu icheki mikasa yake katika soka. Pia anakuambia hapa Yanga Sport Club dakika 90 kilicho iangusha chatajwa. Anakuambia wadau wa ipa nondo mpya. Pia anakuambia social amkataa kari kane kope. Anakuambia huyo yondani, yani basi tu. Katika gazeti la Mwanaspoti hili hapa anakuambia Man United yafuata wawili Ujerumani. Anakuambia imefichuka Mourinho na Mbappe wanaenda Real Madrid. Haya, katika gazeti la Bingwa hili hapa wanakuambia mechi zinazomsubiri ndani ya Gije mwaka huu. Pia anakuambia Berlin amkiingia kifua Emery. Anakuambia Lionel Messi awakumbuka Ronaldo pamoja na Ronaldinho. Anakuambia mtajiju tunapiga tu. Anakuambia Miraji Shujaa Simba ikichapa Singida United 1-0. Anakuambia ngoma bado mbichi, Yanga wapigwa 2-1 na Pyramids, wasema Cairo patachimbika. Yanga Princess yaua Simba. Yanga Princess yaua Simba Queens. Anakuambia Azam FC hoi Coastal Union safi ugenini. Umeona? Tuende katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Roga apigiwa debe Man City. Anakwambia Juventus kweli imepania Ulaya. Anakwambia sio mimi, Emery adai kumpiga bench Ozil ni maagizo kutoka juu. Katika gazeti la Mtanzania anakwambia Tanzania mbioni kunufaika mafuta ya gesi, Yanga maumivu Mwanza. Anakwambia RC DC waja na mpya. Anakwambia Homera awataka waganga waloge uchaguzi serikali za mitaa. Mkuu wa wilaya ataka wasiofunga ndoa wapelekwe mahabusu. Aliyeomba rushwa milioni 2 kwa aliyempa mimba mwanae afikishwe mahakamani. Anakwambia UVCC Magufuli amemaliza kazi kabla ya 2020. Haya, katika gazeti la Mtanzania wanakwambia deni lilikwamisha video ya Timbulo. Wanakwambia Simba haichagui wa kupiga. Pia anakwambia Yanga maumivu ya kubali kipigo kutoka kwa Pyramids, washabiki wataka Zahera ang'oke. Hapo anakwambia Yanga Princess JKT zapiga watu. Katika gazeti la Mtanzania anakwambia deni lilikwamisha video ya Timbulo. Anakwambia Yanga maumivu ya kubali kipigo kwa Pyramids, Simba haichagui wa kupiga. Na pia Yanga Princess JKT zapiga watu. Gazeti la Nipashe wao wanakuambia 13 Tuma kwa namba hii wahukumiwa kulipa milioni 154. Kipengele cha uchaguzi serikali za mitaa kupuulizwa kesho. Hapo anakuambia aomba Ikulu kupata mafao. Anakuambia mafuriko yaua watu 13 yaacha mamia bila makazi. Katika mvua ambazo zinaendelea kunyesha takriban Afrika yote hapa, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Simba inajichapia Azam. Anakuambia chali tena, wanakuambia upepo wa kisulisuli wageukia Yanga, mashabiki wa imba Zahera atimuliwe wakati kasi ya Pyramid ikiwashinda. Tishishimbi amuinua Lipumba. Katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia mvua za wavuruga wananchi, wengine wajihifadhi juu ya miti, vifo vyaongezeka. Anakwambia wabunge Mbeya da wamjibu Makonda. Anakwambia wakati wa Chadema nusunusu majimbo 26 wabunge wake wapewa mbinu za kisayansi kupima upepo uchaguzi 2020. Yanga yajiweka pabaya Afrika. Pia anakwambia hapa taasisi 32 kutumia jengo la TPA, mtego wa kuchukua kurejesha fomu serikali za mitaa. Pia anakwambia wanaume watakiwa kujichunguza saratani ya matiti. Haya, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Miraji ya takata Simba ikivuna pointi 3 kwa Singida. Hapa nakwambia Yanga yajiweka pabaya Afrika. Gazeti la Habari Leo ili hapo nakwambia mkakati kuboresha Kariakoo kuwa ya kimataifa waanza mradi wa tiba mtandao wa kwama Muhimbili. Anakwambia Benki ya Dunia ilishatoa vifaa kufundisha wataalamu. Nia ilikuwa ni kuondoa kero ya wagonjwa wa mikoani. Pia anakwambia mvua yazidi kupoteza maisha. Anakwambia ATCL yafuatilia hujuma alizobainisha Magufuli. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Man United za gwaya kumsajili Bale, Yanga njia panda kafu, Simba yazidi kuchanja mbuga. Gazeti la Majira wenyewe wanakwambia RC mtaka TRA ongezeni elimu ya kodi ya majengo. Anakwambia waliong'ara la saba kitaifa wachagua shule wanazopenda. Anakwambia mjumbe halmashauri kuu awataka wana CCM wajisahihishe mapema. Anakwambia unyama wa kutisha, wanafunzi 84 wabakwa kufanyiwa mapenzi kinyume na maumbile, kupata ujauzito wilayani Kilwa, walimu 10 nao waingia matatani. Anakwambia lori lenye mafuta ya magendo la kamatwa, waliokufa kwa mvua Handeni wafikia 13. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Yanga yajitengenezea mlima mrefu Afrika ya kubali kichapo nyumbani. Anakwambia Simba yaendeleza ubabe wa Singida United. Ubabe kwa Singida United. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia waliotafuna fedha za ushirika wakamatwe haraka sana, mipango imevurugika ya Yanga hiyo. Wanakwambia CCM wamgeuka Magufuli. Ukurasa wa 4 wanakwambia wapinzani safari hii hatutakubali. RC ataka wapiga kura warogwe. Pia katika gazeti la Tanzania, Sauti ya Tanzania Daima, katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia mipango imevurugika, maombi yanahitajika kwenda kuanua majamvi huko Misri. Pia anakuambia Simba atoa medali ya fedha majeshi dunia. Anakuambia mnyama Simba anakanyaga tu. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia barabara iliyosababisha vifo 10 yafungwa, njia mbadala yatajwa. Hapo anakuambia korosho msimu mpya wa mauzo rasmi Novemba 2. Magufuli yapigilia msumari wanaojinadi kabla ya wakati. Anakuambia Pinda arudi na ujumbe mzito kutoka China. Hapa anakuambia faida 5 za ndege kwa uchumi wa Tanzania. Mama Samia ataka wanawake kujitosa katika uchaguzi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia kikosi cha Zahera kinahitaji ushindi wa mabao 2-0 kutinga makundi. Anakuambia kasi ya Simba acha tu, Miraji amfukuzia Kagere. Hapa anakuambia Waarabu waiweka pabaya Yanga. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa leo, ingawa tumechelewa kutokana na mvua kubwa, mpenzi mtazamaji, ambapo imenyesha huku kwetu. Basi Mambo yakawa yamevurugika kabisa, mtandao hakuna, kila kitu mambo yakawa vagaranti, lakini tunashukuru Mungu mambo yamerudi. Basi na habari kama hizi hapa za magazeti tunakuletea kama kawaida. Usichoke mpenzi mtazamaji, endelea kuwa na sisi kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tukutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na sisi.